Walitupiga mawe hasa kiasi kikubwa na mapanga, wanakatakata mabati bila kosa, yani kisa na mkasa, wanataka wachukue mali kwa lazima.
Kundi la vijana 11 maarufu kwa jina la Wazamburi limefikishwa mahakamani kwa kosa la uvamizi na kufanya uharibifu katika eneo la mgodi wa dhahabu unaomilikiwa na Helena Nyamuhanga. Mgodi huo uliopo kijiji cha Siroli Simba, kitongoji cha Mtukula, tarafa ya Kiagata, mkoani Mara. Msimamizi wa mgodi huo Modesta Nyamuhanga anaeleza namna uharibifu ulivyotokea, huku akiiomba serikali kuchukua hatua stahiki kwa wahalifu hao.
Nilipigiwa simu kwamba kuna watu wamevamia eneo hili na kufanya vurugu. Baada ya kupata ile simu, nikapanda moja kwa moja boda nikaja kwenye tukio. Nikafika nikakuta vijana wapo wengi zaidi ya 80 wakiwashambulia wafanyakazi walioko hapa mgodini wa kusababisha uharibifu mkubwa, mfano mabanda haya yalivyoharibika, mashine na kuwajeruhi watu waliokuwepo siku hiyo kazini.
Nao wachimbaji wadogo wa mgodi huo wanaeleza namna tukio hilo lilivyotendeka na kuathiri maisha yao.
Limetuumiza kiakili, limetuumiza kiuchumi, limetuharibia. Yani hao wazamburi wametuumizia mashine humo ndani, kuna vitu vimeharibika, mfumo wa umeme wote umeharibika, umeharibu mota, pikipiki zimeumia. Kiujumla, tunaomba serikali iweze kutusaidia katika tukio kama hili.
Ndipo mawe alipokuja akawa mengi anatupiga, ikabidi nikimbie kwenda duarani, nikateleza, kaenda ndio nikapata hili jeraha.
Hii kazi ndio inatusaidia watu wote, eh? Wakina mama wanasumbuka, wakina baba hivyo hivyo, eh?
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Siroli Simba ndugu Ibrahim Mniko anathibitisha kutokea kwa uvamizi huo na namna alivyochukua hatua stahiki kuwafikisha watuhumiwa hao kwenye mamlaka husika.
Tukapigiwa simu kwamba kuna vurugu imetokea huku mlimani, ikabidi tuondoke wote pamoja na mtendaji wa kijiji pamoja na mtendaji wa kata pamoja na OCS. Na kweli kufika kwenye tukio tukakuta kuna vitu vimefanyika pale ambavyo sio vizuri. Tukakuta mabanda yamebomolewa, tukakuta pikipiki zimebomolewa, zingine zimechoma na ponchi zikawa zimetoboka na matenki ya mafuta yametoboka. Basi sasa OCS akawa ameagiza kwamba wale waliopigwa na watu wakawa wamepigwa pale, watu waliopigwa ni wakina nani? Basi wakajitokeza pale. Baada ya kujitokeza, akaja nao kituo cha polisi, wakawa wametoa maelezo. Baada ya kutoa maelezo, basi hatua zingine zilichukuliwa kuweza kukamata waliofanya uhalifu ule.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara ACP Salum Morcase amesema kundi hilo la vijana 11 walivamia eneo hilo wakiwa na marungu, mapanga na fimbo, huku madai yao bado hayajathibitishwa.
Chanzo kikubwa cha hawa kwenda huko kujichukulia sheria mkononi ni madai ambayo hayajathibitishwa. Wanadai wanapotoka huku kijijini Siroli Simba kwenda kwenye mgodi huo wa Mtanzania mwenzetu kwa nia ya kwenda kuiba yale mabaki ya mawe ambayo yanadhaniwa yana dhahabu pasi na ruhusa, wale wafanyakazi pamoja na walinzi huwakamata. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeharibiwa na vijana hawa kwa kitendo chao hicho cha kuchukulia sheria mkononi ni pamoja na pikipiki nne ambazo zilikuwa zinatumiwa na wafanyakazi hao, mashine moja ambayo inatumika katika mduara huo ya kuvutia maji, lakini sambamba na vibanda vinne vya bati. Operesheni hiyo iliweza kufanikiwa kukamata mpaka sasa hivi watuhumiwa 11 kama nilivyosema awali, na tayari watuhumiwa hao 11 wameshafikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya na kesi zao zinaendelea.